Bwawani oye! Kijitonyama oye! Nimepewa dakika 2, lakini naomba niwasalimie ndugu zangu wa Bwawani. Diwani wenu mstaafu, nimekuja kumuunga mkono ndugu yangu Ismail Mwenda kwa kuwa naamini kazi mnayotaka kumtuma kwenda kuifanya kwenye ngazi ya kata anaiweza kuifanya bila ya mashaka yoyote. Nilikuwa nataka niwakumbushe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwenda kuwa ni mjumbe muhimu sana katika kamati ya maendeleo ya kata, kamati ambayo ndio inaratibu shughuli nzima za maendeleo kwenye ngazi ya kata yetu nzima ya Kijitonyama, ikiwepo Bwawani vile vile. Kwa hiyo hapa leo tunapomwombea kura Ismail Mwenda, tunamwombea kura kwenda kutuwakilisha kwenye ngazi yetu ya kata katika kamati ya maendeleo ya kata ya Kijitonyama. Kwa hiyo hatumuombei kura Ismail Mwenda kuwa mwenyekiti tu wa Bwawani, nataka hili niwakumbushe. Kwa hiyo tumtoe mtu mwenye uwezo, mtu anayeweza kwenda kusimama imara kwenye ngazi ya kata kwa maslahi mapana ya kata nzima ya Kijitonyama na sio Bwawani peke yake. CCM oye! Kwa hiyo sio mtu mdogo. Hatuwezi kupeleka mtu ambaye hawezi kwenda kusimamia maslahi mapana ya kata nzima ya Kijitonyama ikiwepo na Bwawani yenyewe. Ismail Mwenda tunamfahamu, tunamjua tabia zake. Tunapomtaka Ismail Mwenda kuwa mwenyekiti wa mtaa wetu, tuna hakika kwamba atakwenda kufanya kazi tunayotaka sie, kwa sababu tunamjua. Lakini uwenyekiti hapa aliyetoka marehemu ndugu yangu Aogwa katoka CCM. Hivi unaweza kutoa mchezaji wa Simba ukaingiza mchezaji wa Yanga? Yaani ngoma isi half time. Mwakani si una uchaguzi mwingine? Sasa katoka Aogwa, Mungu amrehemu. Tumuingize mtu mwingine ambaye sio chama chetu, inawezekana? Tuhakikishe Ismail Mwenda tunampigania anakwenda kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa wetu wa Bwawani, na sisi wote tutamuunga mkono kuhakikisha anatekeleza jukumu lake vizuri na kuwatumikia vizuri wananchi wa mtaa wetu na wananchi wa kata nzima Kijitonyama. Ndugu zangu, muda umekwisha. Diwani wenu mstaafu nimekuja kuwasalimia. Hatujaonana siku nyingi, lakini hii yote ni kuonyesha imani kubwa nilionayo ndani ya nafsi yangu kwa chama changu, kwa ndugu zangu wa Kijitonyama, hasa mwenyekiti wetu mtarajiwa Ismail Mwenda. Msione wasiwasi naye, kijana mzuri, mnamfahamu na ana uwezo mkubwa kuwatumikia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.